Kuna siri nitataka kuisema kwa ajili ya hao watu watano ambayo nadhani hamuifahamu vizuri sana. Kwa hiyo kuna siri hapo mbeleni nikumbushe, nitawaambia kwa ajili ya watu wa Tanga, kwa ajili ya watu wagonga usigonge. Sikia, Biblia inasema watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa. Watu wa Mungu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Watu hawaangamii kwa kukosa chakula, hawaangamii kwa kukosa mavazi, hawaangamii kwa kukosa fedha, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu maarifa yako, maarifa ya kimwili kwa ajili ya mwili, na yako maarifa ya kiroho kwa ajili ya roho. Ni hivi, ukitaka kwenda kulima lazima uwe na maarifa kwa habari ya kulima. Ukitaka kwenda kujenga nyumba lazima uwe na maarifa kwa habari ya kujenga, si ndivyo? Ukitaka kupika lazima uwe na maarifa kwa ajili ya kufanyaje? Kwa hiyo nguvu ya matarajio ya kuishi yanazaa muujiza ambao tunaoishi, ambao ni nini? Ni uhai. Kwa hiyo muujiza wa kwanza. Sasa kuna muujiza wa kwanza, halafu kuna muujiza mkuu. Miujiza iko mingi, lakini kuna muujiza wa kwanza, halafu kuna muujiza mkuu. Sasa muujiza Cha kwa kamili. Kiwango cha nini? Cha kwa kamili. Hiki kiwango cha kwa kamili ni wokovu unaohusisha mambo ya rohoni. Ni wokovu katika mambo ya roho, na wokovu huu mjumbe wake ni Yesu Kristo. Kwa nini basi wokovu wa kimwili ni wa sehemu na huu wokovu wa kiroho ni wa kamili? Ni kwa sababu wokovu, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu ulio mkubwa kuliko ulimwengu wa nyama. Mambo yote, ndugu zangu, yanaanzia katika ulimwengu wa roho, ndipo yaje kuonekana katika ulimwengu wa nyama. Jana mtu wa Mungu alituambia kwamba tukio lililotokea hapa aliliona muda gani? Saa 10 katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo alikuwa anajua nini kinakuja kufanyaje. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni ulimwengu mkubwa kuliko ulimwengu wa nyama. Maana yake nini? Ili uweze kumiliki na kutawala katika huu ulimwengu wa nyama, ni lazima uwe na mamlaka na uwezo wa kutawala kwanza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu anasema kwenye Biblia inasema kwamba vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika roho. Kwa hiyo huu ulimwengu wa roho ni mkubwa kuliko ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo ukimiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho na kuvitiisha vitu vya kiroho na kutiisha roho za watu na kutiisha watu katika roho, ni rahisi kutawala mambo yaliyopo katika mwili. Kwa hiyo utawala katika ulimwengu wa roho unatakaje? Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Yaani kuna mtu mmoja kutoka Kigoma akasema kwamba amedhulumiwa sana haki zake katika kunenda kwake katika namna ya ulimwengu wa roho na mambo ya maisha yake. Ni kwa sababu tunadhulumiwa haki zetu kwa sababu hatuna nafasi katika ufalme wa Mungu. Ndio maana ufalme wa giza unatutesa kila siku. Mtu wa Mungu anapata tabu hapa, watu wale wale wanakuja mapepo, watu wale wanakuja tumbo, watu wale wanakuja mgongo, watu wale wanakuja, kwa sababu mkipata uponyaji katika ulimwengu wa roho hamjatawala na kumiliki, mnakosa haki ya kumwomba Mungu ulinzi awalindie muujiza mlioupata. Ukipoteza haki hauwezi kupata chochote. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Sasa tunaipataje hiyo haki yote? Kwanza nimtoe wasiwasi mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, watu wa Tanga tunasimama hapa tunasema tafute kwanza ufalme wa Mungu, mbingu na mambo kama hayo, lakini nikuhakikishie mzee, tuko vizuri. Mimi ngoja nionyeshe mtu wa Mungu kidogo siri yake. Namuonyesha hapa hii balance ya akaunti yangu hapa ni shilingi ngapi? Hii hapa umeona? Eh? Mzee tunaona baba. Sisi watu wa Ngomeni tunahubiri kwa habari.
Mimi kwa jina naitwa Mabel Jovin. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabel Jovin. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Raia. Mithali 27:17. Chuma unao nini? Chuma. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linasema uachane na mawazo potofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uachane na mawazo potofu. Mwambie jirani yako, wewe unaona nini katika hili kongamano? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi tunapoteza nafasi kupitia maono feki. Sasa katika hili kongamano, wana wa Mungu, nataka niwahamishe katika maono feki. Bwana Yesu asifiwe. Uone neno la Mungu, uone kutoboa, uone kufanikiwa, uone kujenga, uone kupona magonjwa, uone kupandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua na kuamini mwana wa Mungu, wengi tunapoteza nafasi kupitia maono. Uanzie kwanza kuona moyoni, ndipo kinachoendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, naomba somewe Mithali 23:7. Mithali 23:7. Soma.
Haleluya. Tasoma Mithali ya 23 ule mstari wa 7.
Ndio.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Ndio. Good. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi. Unaona wana wa Mungu kitu kinachotusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Maana aonavyo nafsini mwake na ndivyo atakavyokuwa.
Yeah. Uone moyoni. Soma neno. Hatuna neno. Samueli wa kwanza 1 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana alikaa miaka mingi bila kuzaa, akapambana na roho ya Penina ambayo ni mke mdogo, alikuwa ananyanyasa sana na hiyo roho ya ukemeza, lakini Hana hajaona kwamba atazaa. Hana aliona atazaa, akazaa mtoto Sulemani Samueli aliyekuwa nani. Hata wewe mwana wa Mungu uone isikabishi roho ya Penina, roho ya ukemeza, uone mwana wa Mungu, wewe tumbo lako ni watoto wafalme, tumbo lako leo limejaa, pokea.
Oh, noma sana.
Ya Mungu awabariki.
Ngoja. Toma amejenga nyumba kubwa sana kijijini sasa hivi. Ni kweli sio kweli?
Kweli
Zamani ulikuwa unaishi shida.
nilikuwa naishi sana sana,
Alikuwa anaishi maisha ya hasara.
ndio
Tukishaokoka tuishi maisha ya nini? Ya hasara. Sasa hivi nimemwambia atengeneze ng'ombe wangapi?
watatu
Watatu. Na ninakutumia pesa ya kuanza kulisha hao ng'ombe, watafute
kwa imani,
kwa imani. Umeona? Sasa ngoja nikwambie, ukikamata neno la Mungu na ukaamini maneno ya mtumwa wa Mungu, unafanikiwa. Sio kuuziwa madogo madogo matakataka. Hapana, imo hatuuzagi hivyo vitu, tunaweka kitu ndani. Alafu mtu akipata maarifa anaenda kujenga nyumba, ananunua gari. Na nilikwambia mwaka kesho uje na gari hapa.
ndio
Tayari andaa mambo. Mwaka kesho lazima aje na
nije na gari.
kwa sababu wale walikuwa wananitukana mimi waone kwamba Mungu yule wa zamani wa dini yake hakuwa kama walivyokuwa wanafikiria.
Nilikuwa nimekamatwa.
Halo, waendelee kushangaa shangaa, acha washangae. Mungu akubariki. Na ng'ombe wapatikane hao watatu. Nitakujaza fedha ununue mang'ombe uanze kuwalisha. Halo, mnaona nini jamani? Mnaona nini? Umasikini, njaa, dini, magonjwa, shida, mikosi. Mnaona neno la Mungu lilivyo? Huyu hakuwa hivyo, amebadilika. Siku moja aliniambia, yaani mwanamke nilishamchukia zamani, pamoja na kwamba alienda kanisani. Wabadilisha hawa, si unaona vijana. Huyu ana wajukuu wakubwa sana, lakini ukimwangalia hapo, sema hivi, anaenda kuchumbia na wewe, nani atashinda? Au unaenda kuchumbia na nani atapata? Miwani.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom, shalom. Ujumbe wangu unasema yakatae makaburi ya shetani. Sio kila kifo ni kifo. Kingine ni cha shetani, kingine ni cha mapepo, kingine ni cha majini, kingine ni cha mizimu, kingine ni cha wachawi. Kataa kifo cha wachawi ikiwa wakala wake ni wakala wa shetani. Kuna makaburi yanazika ndoa, kuna makaburi yanazika biashara, kuna makaburi yanazika uzao.
Kuna makaburi yanazika mifugo kwetu sisi wafugaji, zinazaa na wanakufa au mimba zinatoka.
Unaweza kaiseti hiyo taa ile kule ikakaa vizuri. Iko wapi? Sasa inawachoma huko hao waliokaa
Kuna wengine hata kuku tu hatotoi vifaranga,
ile kule.
yaani mayai hai na yuko kijijini, kaburi.
Sasa imekaa vizuri.
Ni lazima uyakatae makaburi unapoishi kwa jina la Yesu ambaye ndiye ufufuo na uzima. Ruhusu kufufuka, alafu uwe mzima. Usiwe mfu wakati unaishi. Unaweza kuwa marehemu huku unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka lakini ndoa yako migogoro tupu, mimba zinatoka. Na kuokoka umeokoka. Unabaki kuwa na jina, nimeokoka, haki ya Mungu, nimebatizwa kwa maji mengi, lakini maisha ni yale yale ya kulongolongo. Mimi kipindi anakuja askofu nilianzia kule redioni, akaja na kauli mbiu anasema mimi sijaja kuzika. Sasa mimi nilikuwa natarajia, nafikiri kwamba siku moja tutaambiwa tuje na majembe twende makaburi ya Kilima, twende makaburi ya Sokola. Kumbe ni kufufua akili yako na moyo wako, ukatae kufa kufa, ukatae umarehemu rehemu. Sikiliza, unakuwa marehemu marehemu, eti nimeokoka, mara upele. Hebu cheki ngozi yangu, miaka lundo, ngozi mtelezo. Hakuna mwanadamu anaweza akaleta upele kwenye hii ngozi. Nilipojua tu nikasema magonjwa yote yanayotoka kwa shetani na mawakala zake wote kaa kushoto. Nina miaka tangia nilipoijua kweli, iko hivi, jifunze toka kwenye kuombewa, penda ibada ujifunze ili uifahamu kweli, na hiyo kweli kuweke huru. Watu wanakuwa wanaweka kipaumbele kuombewa, hawataki ibada, mnatutesa. Mimi aliniponya, nilibadilika nikawa mweusi, weupe ni asili yangu, usikiri ni mkorogo. Nilikuwa naombea kila siku usiku na mchana, nikazeeka mpendwa, akaniambia utakufa kuja kuchangamka. Nilikuwa nafikiri sifa kila siku, na wale ambao wana miaka niombee, niombee, ibada hutaki. Bwana, kongamano la 2026, yaani unakuja, yaani magonjwa unaachana nayo kwenye hii kongamano. Sikiliza, unajenga ndani ya moyo wako kupenda ibada, sio kupenda kuombewa. Halafu unajengwa. Biblia inasema kwenye Maombolezo 3:25, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, na kwa hiyo nafsi itafutaye, sio nafsi inayoombewa, inayemtafuta Bwana. Mtafute Bwana Bwana. Sikiliza bwana, mnatuchoshaga sasa time. Mtu mnajiandaa. Hela hamna, mnatuletea magonjwa. Sikiliza, ni lazima ona, Mungu anasema anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Wewe huna bidii, unaletaka shida. Bwana. Sikiliza, mimi nimeona Sikiliza. Ni lazima umpende Mungu ili akupende, na ukumbuke lazima ulete faida kwa Mungu ili akulinde, kwa sababu una faida. Sio ulete hasara useme siku hizi hamna dini, eti hamna makanisa, yote uongo, kumbe wewe ndio muongo. Mungu yupo bwana na anasikia kabisa, na mkono wake ni mrefu unagusa kila sehemu. Mimi tu pamoja na uchanga kwenye hii kazi ya utumishi nimeombea watu wengi mno kwenye simu na wakapona. Wewe wa hapa mara maombi, mara nimekataliwa, mara wewe mwenyewe umejikataa. Humpendi Mungu, maana yake umejikataa. Sikiliza, askofu amesema hivi, nikikuchumbia unaweza kukataa mimi ninavyoona hivi, lakini ningekuwa kule ninakunywa bongo zile. Wewe nani toka mbaya kweli, lakini kwa Yesu na hapa nikwambie sasa hapa, yaani wasura sema hivi ndio wanagotoa, yaani utasubiri sana kaburi sio hospitali hospitali, subiri sana, kwa sababu naujua ukweli ulipo. Kataa makaburi ya shetani, sema kuanzia leo makaburi ya shetani na mawakala zake mwisho leo na achana naye kwenye hili kongamano. Makaburi ya ndoa, makaburi ya kazi, makaburi ya uzao, sema pasuka nitoke, sema pasuka nitoke. Sikiliza, ukimaanisha Mungu anasema una akili, njoo.
Dunia na vyote ni mali yake. Sikiliza bana, unachanganyikiwa na ule anakaa na vichwa vya nyankala ndani. Sikiliza bana. Kumbe, ona sisi tumepata bahati. Chuo hapa hapa. Neno tumelitumia hapa hapa na nguvu tunazo hapa hapa. Na wewe pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sikiliza. Ukielewa, ukaamini, ukaacha masigano moyoni. Wengine, unajua, mengine nilipoanza kusema ukweli akasema Ezekiel anajidai. Ishi. Najidai. Kuna wamama hapa wamesema najidai kwa Yesu. Ishi. Kuna mama wa miaka 68 bado anajidai na anatikisika anajidai. Miaka 68. Mimi nimeanza kusema kwamba jamani, tusalie tu, ila wachawi nao ni hatari. Wewe. Sema giza ni uchafu. Na wanaopenda giza ni uchafu. Sikiliza, sema hivi. Wote. Biblia inasema nuru na giza havichangamani. Sema nakataa giza kwenye maisha yangu. Sema giza na kukataa kwenye afya, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye uzao. Sema giza na kukataa. Ona nikupe ushuhuda. Mimi nakaa mjini. Nina watoto kijijini na kwenyewe walishapona. Mtu wa Mungu hakuna homa, mtoto anazaliwa mpaka anakuwa mpaka chekechea. Leo unakaa. Badilisha mtazamo, usijae kwenye kongamano tu. Jumapili uwepo, Alhamisi uwepo, mpaka ukomae, yani ujue kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Acha kuringa wakati huna kitu mpendwa. Wanaanza kukung'ong'a eti wakikusikia una homa, anasema si uombe. Hajakuombea mchungaji wenu. Yanazihakiki hayazihaki. Sasa mnapendaga kushingolo mnaitwaje kwa Kiswahili? Unashingolo. Sikiliza, wanakwambia si uombe. Na nikikuona unaendelea kutenda ninasema yaani bora umekufa una nini? Kuja mazuri mazuri mazuri. Humchanganyi, unamwamini. Kuna kuchanganya ndani ya mawazo, kuna kuchanganya ndani ya maneno, kuna kuchanganya ndani ya matendo. Unakuwa safi. Alafu unashangaa malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana hatuwaoni. Mimi nimekuja kushangaa, wanasema pikipiki yangu anaiona nami inakuja inawaka moto. Mimi sijui. Wamejaribu kumbe ningekuwa sina Mungu ningerudi nalia hapa. Eti ananizuia hivi hayataki. Anasema pikipiki haina dereva. Inawaka tu, inawaka. Nikasema haleluya. Sikiliza. Wewe, nafikiri kama una Mungu unaweza kuyasema haya. Mdomo yako. Mpaka Mungu ahusike. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka, twende Kutoka 19. Kutoka 19 mstari wa 5. Niende haraka haraka. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kuyashika na kulishika agano langu, hapo ndipo kutakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Ukisikiliza na kushika, utakuwa tunu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe lazima uelewe mfumo ulionao unakupeleka kwenye ushindi au unakupeleka kwenye umateka. Mfumo wa maisha unayoyaishi. Matendo ya Mitume mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata miisho wa nchi. Tupokea nguvu, sio nguvu ya magonjwa, sio nguvu ya kukataliwa, sio nguvu ya umaskini bana, sio nguvu ya kutoa mimba, nguvu ya kubeba mimba na ukazaa, nguvu ya kuwa na afya njema, ukayakataa magonjwa kwa kinywa chako, halafu magonjwa yanakoma, mikosi inakoma. Mtapokea nguvu. Sasa kosa lingine kwa wanafunzi wa Yesu, umeamua kuokoka, bado una mashaka na wachawi, una mashaka na mizimu, una mashaka na majini. Hapa unaambiwa utapokea nguvu, sio nguvu ya kuonewa na majini hapa, sio nguvu ya kuharibikiwa. Mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, Mungu anasema ukishika ukapenda utapokea nguvu. Na maliza kwa jina la Yesu, pokea nguvu.
Amina. Mungu akubariki. Amina. Huyu Ezekieli alikuwa anakaaga mbele pale, anaangalia hivi, kweli huyu ni mtu wa Mungu kweli? Siku moja nikamwambia utaenda kuwa mchungaji. Akasema mimi sitoki hapa hapa hapa. Sasa hivi wapi? Sasa hivi yuko kazini. Na wewe usiseme nakaa hapa hapa, utatoka tu utaenda. Kuna jana mtu mwingine nimemdarua kutoka Dar Shinyanga, mchezo wewe, na apiga aone. Anaenda aendi. Nitampeleka mpeleki. Sasa niite kwaya moja kwanza. Kwaya ya Tanga. Yo. Umeona amekaa amehuzunika, yani baba leo katusahau kabisa. Haya.
Ninayo kila furaha ya kumshukuru Mungu siku hii ya leo, siku ya Alhamisi, siku ya nne ya kongamano. Bwana amenipa kibali cha kusimama mbele ya kanisa katika mkoa wa Kahama. Ninajisikia furaha sana.
Ninazungumzia neno tafakari, ambayo ndiyo salamu yangu niliyokuja nayo Kahama 2025. Sikiliza mtu wa Mungu. Tunapokuwa tunasimama katika hili jukwaa la Kahama, ukumbuke ni maandalizi ya mwaka mzima tangu nitakapoondoka mahali hapa. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na mtu wa Mungu asubuhi amesimama akikemea, akielekeza.
Msalaba, wanamtukana Mungu kisirisiri, wanamkumbusha Mungu uchungu wa mwanaye, wanamkumbusha Mungu ile siku Yesu alipokufa pale msalabani. Ni kitu kizuri hicho? Ni huzuni, ni kitu cha kuhuzunisha watu wa Mungu, ni kitu kisichokuwa na furaha. Wakristo wengi wapendwa wao wakifa wanaweka
Kukoboa na kusaga. Ondoka na neno hili, mimi naenda kufanyika kuwa chombo kikali cha kufikisha milima. Kukoboa na kufanyaje? Tutasaga maibilisi na mapepo. Na watesi wetu watanyamaza.